Na tume ya uratibu wa mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC imewataka majaji wanaosikiliza kesi kuhusu ruzuku ya magari kwa majaji kujiondoa katika kesi hiyo kutokana na mgongano wa majukumu. SRC iliwasilisha ombi kwa jopo la majaji watatu wakiwemo Jaji Chacha Mwita, Patricia Nyaundi na Lawrence Mugambi ikitaka wajiondoe kutoka kesi hiyo inayolenga kurejesha ruzuku ya hui ya magari iliyoondolewa mwaka 2020. Ruth Wamboi na mengi zaidi kwenye Mizani ya Haki.
Jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu ya Milimani leo walikuwa tayari kusikiza kesi ya tume ya uratibu wa mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC dhidi ya idara ya mahakama kuhusu kesi kuhusu mikopo ya magari. Hata hivyo, SRC kupitia wakili wake Peter Wanyama alimwelezea Jaji Chacha Mwita kwamba jopo hilo analoongoza linafaa kujiondoa katika kesi hiyo kutokana na mgongano wa majukumu.
Seek recusal of the bench as a substantive prayer. Secondly, it also, in the alternative, the bench will not recuse itself. Then there's a second substantive prayer on referral of this matter to mediation.
Wakili Wanyama alisema kesi hiyo inaweza tu kutatuliwa na jopo la upatanishi linalojumuisha majaji watatu waliostaafu kutoka mahakama ya rufaa walioteuliwa na Rais William Ruto kutoka mataifa wanachama ya Jumuiya ya Madola.
That because of that direct pecuniary benefit, judges are likely to be, yourself are likely to be biased in this matter. Who will not, sitting on that position, determine in his favor or her favor a matter where they have a direct pecuniary benefit?
Ombi hilo la kutaka majaji hao wajiondoe kwenye kesi hii iliungwa mkono na mwanasheria mkuu wa serikali kupitia wakili Emmanuel Binta.
Our constitution also gives expression to the right to natural justice. And one of the cardinal principles of natural justice is that a party cannot be a judge in their own cause.
Idara ya mahakama kupitia wakili Elisha Ongoya ilipinga ombi hilo la tume ya SRC ikitaka jopo hilo kutupilia mbali ombi hilo.
Wanyama Learned Counsel has taken us through a catalogue of the powers of the SRC, what the SRC can do or cannot do. He may be right, he may be wrong. We shall determine that at the hearing of this petition, not by your recusal.
Tume ya huduma za mahakama JSC iliambia mahakama kwamba iwapo watajiondoa kwenye kesi hiyo watakuwa wamepoteza uhuru wa mahakama. Kwingineko, mshukiwa wa mauaji ya Starlet Wahu katika mtaa wa South B jijini Nairobi mnamo Januari mwaka huu, John Matara hatimaye ameshtakiwa kwa mauaji hayo. Matara hata hivyo alikanusha shtaka dhidi yake. Mahakama itafanya uamuzi mnamo tarehe 26 mwezi huu kuhusu ombi la mshukiwa la kutaka kuachiliwa kwa dhamana. Tume ya SRC sasa inataka majaji watatu wakiongozwa na Jaji Chacha Mwita kujiondoa kwenye kesi itakayoamua iwapo majaji wanafaa kupewa fedha za kununua magari au la. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini Wikendi kutoka mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi.